Yes, mambo ni magumu, mambo sio mazuri kwa upande wa mnyama. Tayari amekwisha kuruhusu bao moja katika dakika ya 13 ya mchezo ambao wapo ugenini. Petro Atletico de Luanda wanaamua kuonyesha kwamba mnyama safari hii mambo ni magumu kweli kweli kwa upande wao, na tayari ndo hivyo wana safari ndefu ya kuhakikisha wanaweza kupata angalau zaidi ya bao moja, nikimaanisha wanaweza kupata mabao mawili na kuendelea. So kikubwa ambacho tunakisubiri hapa ni kuona katika dakika hizi ambazo zimesalia ni kitu gani ambacho Simba wanaweza kukifanya. Na leo nimeona kocha ameamua kujilipua, sijui ni kitu gani ambacho anakitaka, akiamua kumwacha nje Gueye ambaye ameonyesha kuwa na kiwango bora sana kwenye michezo kadhaa ambayo imepita. Mnyama alikuwa anaonyesha kiwango bora kwenye michezo kadha wa kadha ambayo imepita ikiwa pamoja na mtu mzima Libasse Gueye. Sasa wameamua kwanza hivyo, Libasse Gueye hayupo kabisa kwenye lineup ambayo imewekwa, anaanzia benchi. Kikosi kina Kasali, Mligo, Kante, Kapombe, Morris Kagoma, De Rock, Clatous Chota Chama, Ture, Mpanzu, Kibu. Pale kwa upande wa sabu kuna Abel, Duchu, Vedatus, Nabi Kamara, Aura, Semfuko, Mwalimu Ino pamoja na Gueye. Tunamkumbuka Eura kwa upande wa winga ya kulia kule kitu ambacho alikifanya, lakini pia kwenye winga ya kushoto Gueye pia kuna kitu alikifanya. Leo ameamua kwenda na Clatous Chota Chama, Ture pamoja na Kibu Dennis na Elie Mpanzu Kibisawala ambao hawa kwenye kipindi kilichopita kule tuliwashuhudia wakitokea nje. Mpanzu alitokea nje, lakini pia Kibu Dennis hakuweza kumaliza dakika zote. So tusubiri tuone, huenda kuna majeraha ambayo yanawasumbua wachezaji hawa au kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yao. So tusubiri tuone Morris Abraham ambaye alianzia sub kwenye mechi iliyopita pamoja na Kibu pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala, ni kitu gani ambacho atakifanya katika mchezo huu ambao kuna namna kama mambo ni mengi, muda ni mchache. So tuone kitu pale ili salale mambo ni magumu baba, anakosa bao Morris Kibu Dennis aliweza kupiga bonge moja la mua, lakini ndio hivyo mambo bado hayajanyoka kwa upande wao. Tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kocha amekiplani kwenye mchezo huu na ni malipo yatakuwa ya namna gani. Wakati namuona Suleiman Matola akiwa ameshika kipara chake, hajui kitu gani ambacho akifanye kwa wakati huu. So tusubiri tuone mambo yataenda vipi na ni kitu gani ambacho kitakuja kuamua mchezo huu pale ambapo dakika 90 zitakamilika. Lakini updates zote nitaendelea kukupatia ili ujue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kikubwa usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification na wewe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mnyama inabidi ajilipue tu, ana namna.